Amen. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji wangu unayetufuatilia kwenye vipindi vyetu, umekuwa mtu wa baraka sana pale popote unapotufuatilia. Mimi ni rafiki yako, ndugu yako Apostle Ambwene Mwaigalule kutoka ndani ya jiji la Mbeya. Nikusalimu kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Njoo kwenye TV yetu ya Ijue Kweli TV kupata maarifa, kupata hekima. Na leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu anataka aseme na wewe. Funika macho niombe. Baba, ninakushukuru mfalme wa falme, Mungu naishi. Asante kwa watu wanaokwenda kutusikiliza na kufuatia kipindi hichi. Neema na utukufu wako ukawe juu yao katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Leo tuko tena na ujumbe mwingine unaosema kujenga mahusiano binafsi na Mungu au kutafuta mahusiano binafsi na Mungu. Na unapojenga mahusiano binafsi na Mungu, unafanya ufalme wa Mungu uwe karibu yako zaidi kuliko kitu chochote. Na ndio maana vitu vyote duniani ulivyo na mahusiano navyo haviwezi kukusaidia kama ukijenga mahusiano na Mungu. Mahusiano na Mungu ni ya mtu, si na kanisa analosali, ni ya mtu binafsi na Mungu. Unaweza kuwa unasali lakini una mahusiano na kanisa unalosali, ila huna mahusiano na Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watakuwa watakatifu kama mimi nilivyokuwa mtakatifu. Alijua kabisa utakatifu ndio unaofanya awe karibu nao. Kwa mahusiano ya Mungu na mtu yanajengwa kwenye maelekezo ambayo Mungu ametoa. Unaweza kuwa unasali na una cheo kanisani, lakini huna mahusiano na Mungu. Kwa kusali ni njia sawa ambayo itakufanya ujue mahusiano na Mungu, lakini kusali hakutakupa moja kwa moja kwamba una mahusiano binafsi na Mungu. Hapana. Unaweza kuwa unasali lakini si mtendaji wa neno. Ngoja nikupe kitu hichi. Soma kitabu cha Mwanzo, habari za mtu, Mwanzo 22, habari za mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Biblia inasema Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia, mtoe mtoto wako wa pekee umpendaye awe sadaka ya kuteketezwa. Kumbuka Ibrahim mtoto alipata akiwa mzee, lakini Mungu anaanza kugusa mtoto aliyempata akiwa mzee, anamwambia mtoe kuwa sadaka ya kuteketezwa. Mungu alikuwa hamtaki mtoto. Mungu alikuwa anataka aone uhusiano wake yeye na Ibrahim. Je, Ibrahim ni kweli anampenda Mungu? Lilikuwa si jambo la siku moja. Ibrahim aliingiwa na kigugumizi sana kumwambia mke wake Sara, kwa sababu alijua mtoto amempata mazingira gani. Bible inasema Ibrahim ilimchukulia ugumu sana, kwa sababu akawa anajiuliza, je, kiwango nilichojenga mahusiano mimi na Mungu ndicho mke wangu Sara anacho? Vile mimi Mungu ninavyomfahamu ndivyo mke wangu Sara anamfahamu? Kumpenda Mungu mimi ninavyompenda ndivyo Sara mke wangu anampenda? Yalikuwa ni maswali yanayojiuliza Ibrahim ili amshirikishe mke wake kuhusu sadaka ambayo Mungu ilimpa shida sana Ibrahim, kwa sababu alikuwa na maswali yasiyo na majibu. Maanake uhusiano wa mtu na Mungu ni siri ya mtu, na Ibrahim anajua kwamba nikimwambia Sara kuhusu Isaka Kitu gani kitazaliwa? Ndio maana Biblia inasema wakati anaenda kumtoa Isaka, alimchukua Isaka kumwambia kinachoenda kutokea. Aliwachukua wajakazi wake kuambia kitu kinachoenda kutokea. Biblia inasema alipokaribia mahali pa kuabudu, Isaka akaanza maswali. Baba, kuni tunazo, moto tunao, mwanakondoo yuko wapi? Ibrahim bado akawa na maswali, nikimwambia Isaka, je, kiwango nilichojenga mahusiano mimi na Mungu ndicho Isaka anacho? Ibrahimu akawa na jibu moja tu, Bwana ataenda kujitwalia. Lakini Biblia inasema wajakazi wa Ibrahim walikuwa pamoja na Ibrahim. Bado maswali ya Ibrahim yakahamia kwa wajakazi wake kwamba je, kiwango ambacho nitajenga mimi na hawa watu ndicho wanavyomfahamu Mungu? Akagundua kuna shida. Bible inasema akawaambia wale watu, simameni hapa kwanza, niende nikamwabudu. Maana akajua hajui mahusiano yao binafsi na Mungu wanajengaje. Akawaacha wakaenda yeye na Isaka. Alipofika kwenye eneo la kutoa, Isaka alikuwa ana maswali kwa sababu moyo wake ulikuwa umepondeka kuona babake anachotaka kumfanyia. Ngoja tuangalie kitabu cha Luka. Luka 12 ule mstari wa 31. Luka 12 mstari wa 31, Biblia inasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo mtaongezewa. Watu wengi wanatafuta baraka kuliko kutafuta kwanza kujenga uhusiano wao na ufalme wa Mungu. Yesu anawaambia tafuteni kwanza ufalme na hayo mtaongezewa. Usiweke mahusiano yako mengi sana kwenye biashara yako yakachukua yakavunja mahusiano yako na Mungu. Usimsogeze mke au mume mbele yakasababisha mahusiano yako na Mungu yavunjike. Vitu vingine vifuate nyuma ya mahusiano yako wewe na Mungu. Na kitu chochote kinachoenda kukutolea mahusiano yako na Mungu, hicho kitu kiangalie sana, maana kitakufanya wewe upigane na Mungu. Tafuta kitu ambacho kinaenda kukutengenezea wewe binafsi uhusiano wako na Mungu. Na unapotafuta hicho kitu unachokitaka, kama ni baraka, unapotengeneza mahusiano na Mungu, baraka inakuja.